Oh yeah, hujambo popote pale ulipo. It's another Sunday. Karibu kwenye updates mbalimbali kuelekea Dar Boxing Derby Mwana Ukome tarehe 30 mwezi huu wa 10 2021. Sasa nimeamua kupiga hatua mpaka kwenye gym ya bondia huyu mfalme wa Kinondoni Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe kushuhudia maandalizi yake mpaka hivi sasa yamefikia wapi. Yeye yupo na kocha Master Stiba katika kuhakikisha wanaushangaza ulimwengu tarehe 30. Francis Miyeyusho, Chichi Mawe.
Mimi naitwa Francis Matthew Francis, au ukipenda unaweza kaniita Francis Miyeyusho, au AKA yangu tokea utotoni naitwa Chichi Mawe. Ya mtoto wa Kinondoni tu kutoka gym ya Lazima Ukae. Kikubwa kabisa kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko na afya njema. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu niko na timu yangu nzima ya Lazima Ukae ambayo inanipa kampani ya kutosha, na vile vile namshukuru sana meneja wangu, team manager, kwa kunipa kampani ya kutosha kwa sababu ananisimamia daily, lazima nione nani nione naye meneja wangu. Na vile vile namshukuru kocha wangu Master Stiba, mpaka sasa hivi tuko vizuri, zile tactics ambazo tulikuwa tunazitaka kuzifanya safari tushazikamata. Na vile namshukuru mdogo wangu Doi Miyeyusho pia ananisaidia kwa padi nyingi nyingi sana za kutumia akili. Kwa hiyo naamini kabisa nimejiandaa vya kutosha. Naomba kabisa Watanzania na wapenzi wangu wa Kinondoni na wapenzi wangu wa sehemu zote, Mabibo, Keko, yani naamini mpaka Manzese mimi vile vile na wapenzi, yani wilaya zote za Dar es Salaam na wapenzi, mje kwa wingi, mje kushuhudia, kwa sababu ule mtoto ameongea sana, alafu mimi wasiongeagi sana. Hichi ndio kipindi cha mwisho ndio ambacho cha nafasi yangu kuongea, ila mimi waga siongei sana. Naombeni mje kwa wingi, mje kuona, kwa sababu kaongea sana yeye ni bomu, analipuka. Sasa nataka siku hiyo alipuke, afu nitamuua mwenyewe. Yani naamini kabisa hivyo. Mtoto mdogo yake nepi, au sio bwana? Kwa hiyo naomba tu siku hiyo mje uone anavyovalishwa nepi. Kusema ukweli mimi nishasema kwamba ukija Dar es Salaam Kinondoni ndo kama New York City Marekani. Yaani sisi kuna kila design na style na watu wanatuiga. Sasa hivi nitakuja na style nyingine mpya ambayo Watanzania wenyewe tena watashangaa, alafu vile vile wataniiga. Mimi ndo Chichi Mawe, mtoto wa Kinondoni kama New York City. Ya, kazi kazi.
Mwambie jambo moja Adam Kipenga.
Adam Kipenga, maneno yako ulikuwa unaongea, mimi naamini kwamba siku ndo zinasogea, itafikia mwisho wake ndo karibia bado kama wiki mbili tu. Kwa hiyo kazi kazi. Nachokuomba upande kwenye lingi, usikimbie kwenye lingi. Mimi sijafundishwa kudance kwenye lingi, nimefundishwa kupigwa punch, kupiga punch kwenye lingi. Kwa hiyo nitakukalisha.
Dozi iko pale pale. Sisi kila mpinzani tunakutana naye tunamwandalia dozi yake. Kwa hiyo dozi yake iko pale pale. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa salama. Tuko salama, tuko fit. Sisi tunasubiri siku ya game tuje tukamalize kazi.
Bana, wanasema Francis Miyeyusho enzi zake zimepita bana.
Ni wao ndo wanasema hivyo, lakini sisi ndo kwanza tunaanza, na kadri ya game tunazozidi kucheza ndo tunazidi kuimprove. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko fit yani.
Kipenga bomu umemuona lakini.
Bomu kwa watoto wa Manzese huko. Yeye mwenyewe anajua anakutana na nani, si unajua? Yeye mwenyewe anajua atatulia na atakuwa na adabu, atapigwa vizuri tu. Wafanye mazoezi. Wafanye mazoezi, hatujamfundisha mtu kuja kudance kwenye ringi, sisi tumefundisha mtu kuja kupiga punch kwenye ringi, tuondoke. Kwa hiyo wafanye mazoezi, hicho tu.
Sasa kocha wake Master Stiba yeye anasema kwa hivi sasa kutokana na ubora ambao Francis amekuwa akiuonyesha ulingoni na mabondia ambao amekuwa akiwatwanga, hivi sasa wanakuja na mfumo wa technique and tactic kuhakikisha wanaondoka na ushindi mapema. Master Stiba on the line.
Ya, kwa jina Master Stiba na watu wote wananifahamu kwa jina hilo. Na maandalizi yetu sisi tunajiandaa vizuri sana, na sio kwamba tunajiandaa, tulishajiandaa kwa sababu toka game ya tulivyomaliza game ya nani Pengo, baada ya kumaliza game ya Pengo sasa hivi nafikiri tunakwenda mwezi wa 8, tunatafuta miezi 10 sasa hivi. Hatujaacha mazoezi, tuko na mazoezi na tunafanya technique kila kitu, yani mazoezi tuko sawa. Hata siku zile ya mkataba tu wangesema kwamba tupigane siku ile ile, sisi tulikuwa tuko tayari. Sababu mazoezi tunafanya kila siku, 7 days a week. Hatuna Jumapili, sisi tunafanya mazoezi. Hapa ndo nyumbani kwake, hapa ndo gym yake, na hii ndo maskani yetu hapa gym. Kwa hiyo time yote sisi tunafanya mazoezi tu 24/7, sisi watu wa mazoezi. Katika fight hii sisi tume training sana technique and tactic. Na pia tunategemea kwamba mtu akija na mfumo wake, ule mfumo anaokuja nao sisi ndo tunapompiga. Kwa hiyo inategemea na yeye mfumo atakaokuja nao, kwa sababu sisi tumeshatayarisha kila kitu, yani iko tayari, tunabadilisha mchezo time yote. Unaweza ukabadilishiwa mchezo mara 3 mara 4.
Lakini anavyoonekana sisi mchezo wake ni mmoja tu na huo hautobadilika, na hapa asione ajabu labda raundi kadhaa, hatutaji raundi ngapi, lakini ndo lazima akae.
Sasa nikufahamishe kuwa Adam Kipenga huyu yeye ameamua kukita kambi huko mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Amejitenga kidogo na kelele za mji wa Dar es Salaam. Anasema mimi naenda kujichimbia huku, ndio sehemu ambayo nitafanya mazoezi kwa utulivu, na nikitoka huku moto wangu sio wa kawaida. Adam Kipenga bom.
Kwa jina anaitwa Adam Kipenga Bomu mtu mbaya. Nimekuja Morogoro kufanya mazoezi kujiandaa dhidi ya fight ya mpinzani wangu Francis Miyeyusho tarehe 30 pale Kinesi Ubungo. Hii ni vita, hii ni vita, ni vita ya wilaya. Wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo. Ndugu zangu wa Manzese, Mabibo, Tandale, Kigogo wote wamenituma nije kumteketeza na kumstopisha Francis Miyeyusho. Safari hii napenda kumwambia ameyakanyaga. Atoboi Miyeyusho, hii ni do or die, kufa na kupona. Bomu hapa mtu mbaya.
Okay, mimi na wewe yetu ni macho kuelekea Dar Boxing Derby Mwana Ukome tarehe 30 mwezi huu wa 10. Siku kadhaa tunahesabu kuanzia sasa ili tukashuhudia vijana hawa wakitoana damu, wakitoana manundu. Nikukumbushe kuwa pambano kuu siku hiyo ni Idi Pialari dhidi ya Ramadhan Shauri. Hii ni vita ya Manzese na Mabibo. Lakini usisahau kuwa na mabondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Selemani Kidunda ataongoza tagi la Ismail Galiatano Discipline Master, George Bonabucha Skangaga, lakini pia Grace Mwakamele kutoka Jeshi la Kujenga Taifa pia atakuwepo. Nikufahamishe kuwa yule bondia mbishi mtata ulingoni Ramadhan Idi Bonsela pia ataonyesha maajabu yake katika uzito wa juu zaidi heavyweight. Hafidhi Mlawa na Emmanuel Filmon kutoka Mzazi Respect pia watakuja kuonyesha balaa lao. Mimi naomba nikufahamishe kuwa ukae tayari kwa ajili ya kushuhudia fight. Mimi naitwa Florian Utahiwa, tuendelea kuzikagua zote zile ambazo zinahusu boxing, lakini kuelekea Dar Boxing Derby Mwana Ukome 2021. Je, nani atakoma? Bye bye.
Big Time inaoshusha wanaume wa shoka ndani ya Dar es Salaam Boxing Derby. Mwana ukome watauwasha moto ndani ya uwanja wa Kinesi Oktoba 30 mwaka 2021. Ni dabi ya Idi Pialali wa Manzese na Ramadhan Shauri kutoka Mabibo zitapigwa
Tarehe 30 asije akanikimbia.
Maandalizi yangu anajua kocha peke yake, hakuna mtu mwingine anayejua.
lakini kutoka JWTZ Selemani Kidunda na Jacob Maganga, Ismaili Galiatano na Alan Kamote, George Bona Bucha na Haji Juma, huku Grace Mwakamele kitawaka sana, huku Hassan Ndonga na James Kibazange kimeumana, Bonsela na Martin Shekivuli, bila kusahau balaa zito la mkongwe wa Kinondoni Francis Miyeyusho Chichi Mawe na Adam Kipenga wa Manzese. Ni Oktoba 30 ndani ya uwanja wa Kinesi. Imedhaminiwa na Smart Gin, Bongo Boxing Safari, Kebis Hotel, Global TV, Champion na ITV.